Kufuatia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kumwachia huru mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Yusuph Mehboob Manji katika kesi ya matumizi ya dawa za kulevya iliyokuwa inamkabili, katibu mkuu wa klabu hiyo Charles Boniface Mkwasa amesema kwamba hatua hiyo ni faraja kubwa kwa wanayanga. Mkwasa amesema hayo leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mjini Dar es Salaam baada ya hakimu mfawidhi Cyprian Mkeha kumwachia huru Manji, akisema kwamba upande wa mashitaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka hayo dhidi ya mtuhumiwa.
Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo aje uraiani tushirikiane naye katika majukumu mengine ya kujenga taifa letu. Mimi kama mimi kusema kweli nimefarijika sana kwa sababu mimi ndio nilimwekea dhamana, na of course katika kipindi chote kile nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine lolote linaweza katokezea, lakini nimeona amekuwa na uvumilivu na tumekuwa tukishirikiana hadi imekwisha, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Huo ni ushindi mwingine kwa mfanyabiashara huyu mwenye asili ya Kiasia baada ya awali kuachiwa huru pia kwenye kesi ya kuhujumu uchumi ambayo ilimfanya sote rumande kwa takriban miezi miwili. Manji aliachiwa huru baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP kuwasilisha hati ikionyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya bilionea huyo. Manji amekuwa mfadhili wa Yanga tangu mwaka 2006 kabla ya kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Julai 16 mwaka 2012, lakini Mei 23 mwaka huu alijiuzulu nyadhifa zote ndani ya klabu hiyo kufuatia kufunguliwa kesi hizo mfululizo.